Unaona hiyo kitu, unaona hiyo kitu uko nayo, hebu jaribu kuitunza vizuri. Unaona kama we ni mwanaume, hiyo kitu uko nayo itunze vizuri. Kama we ni mwanamke, hiyo kitu uko nayo itunze vizuri. Nikisema hivyo watu wataanza kusema, oh, sasa sijui unatuambia tutunze nini. Kila kitu naona hiyo kitu uko nayo kwa your life itunze vizuri, sababu kuna siku moja unaweza itamani ukitumia vibaya, ukuje kutamani siku moja ukuwe na hiyo kitu, ukuje kuikosa. Okay, thank you guys for watching my video. I'm Vanilla, I'm back again. Nataka kusema nini? Kama if you are married, tunza bwanako vizuri. Kama umeoleka, tunza bwana yako vizuri. Kama umeoa, tunza bibi yako vizuri. Na usiwahi mdharau, msiwahi dharauliana. Sababu moja ni nini? Unaweza dharau mtu kama saizi, kama wewe ni mwanaume udharau mwanamke saa hii. Kesho yake aende abarikiwe ama aende ainuliwe, ikiwe ni mbavu yako. Wewe utakwanga ukishinda huku kwa online, oh, I'm single searching, I'm single searching. But ile time ulikwanga na huyo mtu, ulikataa kumtunza vizuri. Hmm? If you are married, wewe ni mwanamke, respect your wife, respect your husband, sorry. Because one day unaweza acha huyo bwana ati ukimbilie juu watu huku nje unasikia watu ati sijui ati wanakwambia ati wanakupenda. Ile siku utatoka tu hivi, utakuja kuregret. Utakaa hapa tu tena online, I'm single and searching, I'm single and searching. Ndio nimesema kama hiyo kitu uko nayo itunze vizuri, itunze vizuri, itunze vizuri kabisa, sawa? Itunze vizuri. Na kama we ni msichana hujaoleka, unaona hiyo sehemu, unaona hiyo mwili yako, wacha kuenda ukipeapeana, ukipeapea peana, hmm? Inaingiwa na Njoroge, inaingiwa na Kamau, inaingiwa na Mwiti, inaingiwa na Kamau, yaani inaingiwa mpaka na hata huwezi jua mwenye ameingia hapo. Na kama we ni kijana bado hujaoa, wacha kuenda ukiingia ingia Njoki, uingie sijui Purity, uingie Murugi, uingie sijui nani, hmm? Unaingia makabila yote jamini. Tunza hiyo kitu uko nayo, na kila time iko na wakati wake. Kuna wakati wa kusaliwa, hata mtoto akisaliwa anakujanga akigrow kidogo kidogo, anakuja na grow kidogo kidogo, anakuwa mtu mkubwa. So kila time na wakati wake. Hata Biblia inatuambia aje ya kwamba Kohelethu alisema kila wakati na wakati wake, kila dakika na wakati wake. Kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Na huwezi sema tumeenda kwa shamba leo uende upande na unangojea mavuno. Hapana, lazima ungojee igrow ndio sasa ufanye nini? Uvune. Sawa guys, kufika hapo tunaelewana. Nimesema leo topic ya leo ni tutunze ile kitu tuko nayo. Tunza ile kitu uko nayo vizuri. Ukitunza vibaya utalia we mwenyewe. Ukitunza vizuri utafurahia we mwenyewe. Sawa guys. Thank you. I'm Vanilla. Thank you for watching my videos. Tafadhali msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Sawa guys. Thank you. I'm Vanilla. Mwah.